Maamuzi ya mafanikio yanatokana na uamuzi wako wewe. Pia ninayoyafanya nje ya UMC, tuko na magari ya matangazo. Tunakodisha magari ya matangazo, tumeweka
Bado tumefunga maspika, tunapigia PA afu tunalimia V8.
Unapokutana na changamoto unakabiliana nazo, unapokutana na vikwazo unapambana navyo. Mafanikio sio rahisi kama watu wanavyodhani. Mimi nimepiga mbanga mara tatu, leo hii bado sio kwamba nimetoboa, lakini bado napambana, na inawezekana kuna mbanga ikatokea, bado nitapambana. Mimi ninapoyumba, siyumbi nikazima kabisa. Yaani nakwenda labda nikapiga hatua kama 5 hivi mbele, nikapiga mbanga hatua 3. Yaani kama nilikuwa nimefika sehemu nikamiliki vitu 5, basi nikafilisiwa kwa mfano vitu 3 kutokana na changamoto za kimaisha. Nikafilisiwa vitu 3 nabaki na viwili. Tayari kama nilikuwa 0 nimetoboa. Kama hatua zangu ziko 5, nikipiga tena zile 5 itakuwa 7. Nikiyumba tena 3 bado nina 4 pale. Kwa hiyo shida ni kwamba watu wengi wakiyumba kidogo wanakata tamaa, wanaacha, wanakula hata kile kichache kilichobaki. Kwa hiyo mimi hatua kubwa ya kwanza ambayo niseme, unapoamua kufanya jambo hakikisha umeamua wewe na siwepo kukatisha tamaa. Maamuzi ya mafanikio yanatokana na uamuzi wako wewe. Ili utake kufanikiwa lazima wewe ndio uamue. Ukishaamua wewe, ingia kwenye actions. Maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Watu wengi wanaamini kwamba one day mimi mwaka uishi lazima nitatoboa. Mimi mwaka uishi lazima nitajenga. Huu mwaka uishi nitanunua kiwanja. Alafu ile mwaka uishi nitanunua kiwanja, yeye muda wote anaweka bando, anaangalia status za watu, anachati. There is no anything anachokifanya, yeah.
Hana anachokifanya. Okay.
But unaweza kuwa ukasema huu mwaka nafanya hiki, but unaingia kwenye matendo. So imani ina maana kuamini, alafu waingie kwenye actions, wewe unabaki ni mfu.
Kuna kitu ambacho inawezekana unajiuliza, lakini pia vijana wengi wana fail pale anapofanikiwa tayari anaanzisha zile starehe ambazo alikuwa azifanya awali. Tumeona vijana wengi ambao wameanguka, tena wameangukia pua, kwa maana ya kwamba akishakuwa na milioni 1 basi anakuwa ni mtu wa wasichana, wa wanawake nini. Kwa hiyo unajikuta maisha yake yamekuwa ni ya starehe hivyo. Kwa Dany FM iko tofauti, tunatamani tujue tofauti yake ni ipi. Mishale anakutana nayo mingi, wapo wanawake wakisema hello Dan, nini peace kali zinazoenda kuonana na Dany tu zinajiandaa kisaikolojia.
Peace.
Hebu tuambie kwa faida yule kijana mwingine anayetusikiliza hapa.
Umeniuliza swali zuri sana.
Yes.
Mimi cha kwanza kabisa hicho unachokisema, kwanza nimependa kuniuliza hilo swali kwa sababu sio wote wanaamini kwamba Dany naye pisi ziko mbali naye.
Yeah.
Yeah, unajua mwingine akiniona vile nilivyo, akiona zile harakati zangu, huyu mtu anashinda ukumbini, huyu mtu muda wote anabadilisha magari, huyu lazima hawezi kuwa kwenye ndoa tu, lazima ana michepuko ya kutosha.
Yeah. Anao wale mipango mingi.
Mimi niseme cha kwanza kabisa nimeokoka na mpenda Yesu.
Yeah.
Na maamuzi ya kuamua yanatokana na wewe mwenyewe. Yaani kila kitu niseme wazi, kila kitu niseme kinaanza na wewe. Kwa hiyo unapoona Dany mbona mwaka unaisha tujamsikia na skendo yoyote. Dany mbona mwaka unaisha tujasikia siku kuna sehemu alilewa mpaka kaanza kuvunja chupa, amelipa sehemu fulani, mastarehe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu mimi nimeamua kuyaweka maisha hayo. Kuna mambo makubwa matatu. Kuna bidii ya kutafuta hela. Unaweza ukawa na bidii ya kutafuta hela, ila pia ukawa na matumizi ya kuzidi ile bidii unayo, ya kuzidi ile hela unayoingiza.
Ya kuzidi ile hela unayoingiza.
Kwa hiyo kuwa na bidii ya kutafuta hela ni issue nyingine, na habari ya matumizi ni issue nyingine. Ukiachilia mbali bidii ya kutafuta hela, ukiachilia mbali unatumiaje, lakini kuna kitu kinaitwa nguvu ya Mungu. Mungu ni msaada mkubwa sana katika maisha yetu. Yaani mimi kwenye sema yangu yoyote, iwe mtandaoni, iwe wapi, sintoacha kumtaja Mungu kwa sababu anahusika sana. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanabidii sana kupambana. Matumizi yao anaweza kawa anayalinda, lakini kuna nguvu ya Mungu pia. Kuna ile mtu mmoja anakuta hafanyi starehe, haendi baa, hanywi pombe nini, lakini kuna vimikosi vingine ambavyo vinatokana na kutokuwa karibu na Mungu. Shangaa watu wanampakazia kesi. Bwana, kwenye ile kesi imeonekana vile vitu vilivyokutwa vimekutwa kwenye nyumba yako. Kumbe watu wamevirushia dirishani wakaviingiza, ni kweli wamevikuta kwako. Ikakupeleka ile kesi mpaka kufilisi. Kwa pamoja na yote, pamoja na kwamba na wasi vijana wenzangu wajiamini, wathubutu, wafanyaje, lakini wasikae mbali na Mungu ili zile pisi kali Mungu awasaidiage ziwe zinapita tu.
Waone kama mazombi.
Starehe ziwe zinapita tu.
Haya, mtazamaji, kama
Leo Bete TV imekutana na MC. Kwa ni hivi.
mambo ni fire. Ndivyo ambavyo umeweza kusikia. Mimi nimependa kitu kikubwa ambacho MC Dani anakisimamia kwenye swala la hofu ya Mungu.
Yes.
Tunaona vijana wengi wana vision au wana maono makubwa, lakini wana fail na wanakwama, wanaishia kuumwa kwa sababu hawawezi kutunza afya zao, kwa maana kwamba wawe na ile afya na wawe na kile kinyaa cha kutokuwa na kumiliki wanawake zaidi ya mmoja. Dani amekuwa ni mtu wa mfano wa kuigwa, kwa hiyo mimi nimpongeze, inawezekana mke wako kuna anaitwa Mariamu.
Only my wife. Yes. Ni mimi na Mariamu wangu. Yeah, man.
Oh, Mariam, popote pale ulipo, kazi yako unaitendea vizuri sana na Mungu wa mbinguni akubariki.
Yeah, Mariam Dani FM.
Kwa kumalizia sasa, tunatamani tuweze kufahamu tunapomzungumzia Dani kwenye vitu gani kwa Mbeya anavifanya.
Yeah.
Tutangaze sasa, wewe Dani kama Dani, karibu.
Okay. Asante sana. Cha kwanza kabisa professional yangu mimi as me. Unapotamka neno Dani pap, MC nakuja kichwani, MC Dani FM. Lakini nje na mimi MC Dani FM kwamba ndiye ninayeshika maiki na kusherehesha shughuli mbalimbali zinazohitaji MC. Pia ninayoyafanya nje ya UMC, tuko na magari ya matangazo. Tunakodisha magari ya matangazo, tumeweka magari wilaya ya Kyela yameandikwa MC Dani FM. Tumeweka magari katikati ya jiji la Mbeya yameandikwa MC Dani FM. Tumeweka magari mkoa wa Songwe Tunduma mjini yameandikwa MC Dani FM. So nje na mimi MC Dani FM kufanya kazi ya UMC, lakini pia tunakodisha magari ya matangazo ambayo hata bila kuwepo mimi utapewa huduma hiyo. Kwa maana ya Kyela kuna madereva wake na magari yake, Mbeya kuna madereva wake na magari yake, lakini pia Tunduma kuna madereva wake na magari yake. Lakini pia tunakodisha muziki wa chini. Tunaposema muziki wa chini kwa maana ya muziki wa ukumbini au kwenye matukio yoyote yanayohitaji muziki, achana na ile ya magari ya kutembea. Ikiwa unahitaji muziki huko wilaya ya Kyela, huko Mbeya, huko Tunduma au sehemu yoyote ambayo iko jirani na maeneo hayo, basi MC Dani FM anakodisha muziki kupitia muziki wake ule wa chini. Lakini pia nje na hivyo tuko na maduka. Ya, tuko na maduka Kyela, tuko na maduka Mbeya, tuko na maduka Tunduma. Yote pia tumetumia jina MC Dani FM. Lakini pia sambamba na nje na habari ya maduka, lakini pia tunamshukuru Mungu, vingine sasa vyenyewe hatuuzi. Kuna vingine hatuuzi kwamba tuko na nyumba Mbeya, tuko na nyumba Kyela.
Yeah. Vingine haviuzi.
Sasa hivyo haviuzi, hizo sio biashara. Kwa hiyo tunapohitaji kazi kutoka kwako, fikiria kuhusu kutupa kazi ya UMC, lakini pia tembelea katika maduka yetu utungishe. Tunahusika na electronics, vifaa vinavyotumia umeme. Lakini pia sambamba na hiyo, kodi magari yetu, kodi muziki wetu. Mwisho kabisa, brand hapa. Hii ndo nataka DM Studio.
DM.
Yaani imezinduliwa jana, jana ndio imezindua.
Mbona hukunipa mwaliko kwenye kuzindua au
Jana. Tulizindua jana kwenye harusi kubwa. Sasa ile harusi ilikuwa lazima uwe na kadi.
Okay.
Ilifanyika kwamba Tugimbe. DM Studio hii ni kampuni ambayo itafanya kazi ya kushuti matukio kwenye harusi, kwenye sijui send off, birthday. Yani itakuwa live yani. Kwa mfano una tukio lako, unaoa, unaolewa, basi DM Studio ikitua.
Ya kwangu inakuja hiyo.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo
DM Studio ikitua. DM Studio ikitua, basi inakuwa ni habari nyingine kabisa eneo la tukio, kwa maana tutafanya kazi kwa kiwango na ubora wa hali ya juu sana kuhakikisha unapata picha zenye quality moja matata.
Ubora wa hali ya juu.
Yaani kama hivyo unavyoshuhudia hii HD iliyopo kwenye Bete TV, basi ndivyo unakutana nayo pia kwenye DM Studio. Kama wewe una harusi, una kitchen party, unaoa, sijui unaolewa send off, sijui unataka kupeleka mali, sijui everything you want to make a video and a picture, basi unawasiliana na Dani FM kupitia DM Studio.
Kwa kumalizia, mawasiliano yako MC Dani, ikiwezekana zile platform mitandao ya kijamii unapatikana kwa majina gani? Karibu.
Tuna namba zetu kubwa mbili, 0757 480 480, namba ambayo ukipiga anapokea mkurugenzi mwenyewe MC Dani FM.
Lakini kwa uzuri hapo.
075, yes, 0
Apokee kwa uzuri.
0757 480 480 480 na 0711 480 480. Lakini pia Instagram MC Dani FM, TikTok MC Dani FM, Twitter MC Dani FM, Facebook MC Dani FM. Status ndio hiyo namba 0757 480 480.
Asante, ni kushukuru sana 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 Dani FM, Daniel Mwanakatwe.
Asante sana. Mwanakatwe.
Ehe, kijana ambaye umeleta mapinduzi makubwa katika jiji letu la Mbeya, kuamsha akili vijana kwamba inawezekana Tukafanikiwa kwa kupambana na sio kuwa wategemezi. Maana kuna wengine jamani, vijana wengine wameolewa kisa wanataka shortcut. Kwa hiyo Dan FM amejilipua. Sasa mimi naamini katika kupambana, naamini katika kutumia akili yangu ambayo nimeipata japokuwa kidogo darasani na ile ambayo Mungu amenipa, naweza nikatoboa na maisha yangu yakawa vizuri. Asante sana mwanafamilia kwa kuendelea kusubscribe channel yetu, kushare, kulike pamoja na comment, lakini bila kusahau ndugu yangu cameraman ambaye yuko behind anaitwa Ferric Isaac Kyando.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.